Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana Moussa Balla Conte amewakumbusha kwamba maumivu siku zote yapo kwa ajili ya kuwafunza watu ili siku ukipata furaha ni jinsi gani ya kuitunza. Yes, tunajua Engineer Hersi Said ndiye ambaye anahusika na hawa wachezaji, ndiye mtu pekee ambaye anawachukua wachezaji na kuwaleta katika klabu na anawafanyia mafunzo bora, na ndiye ambaye amekuwa akiwafanya wanakuwa watu muhimu sana katika kikosi, lakini pia wakiisaidia Yanga. Tunajua engineer ndiye ambaye amekuwa baba wa wachezaji wote Afrika kwa sababu yeye ndio rais wa vilabu, lakini sasa kupitia hili amejifunza pakubwa sana kuhusiana na Moussa Balla Conte, kile ambacho walikuwa wanazungumza kwamba Moussa Balla Conte anaweza akauzwa akapelekwa kwa mkopo Singida Black Stars. Nadhani kauli imeanza kurejea nyuma tena na kufikiriwa upya kwa kutoa maamuzi kwamba Moussa Balla Conte ni pure player of Young Africans. Sasa kwa nini azungumze haya na amezungumza kingine nini kuhusiana na Moussa Balla Conte? Of course amesema anashukuru sana Mungu kwa ushirikiano wananchi, mmekuwa watu ambao mnapaza sauti mnapoona furaha haipatikani, mmekuwa ni watu ambao mnapaza sauti ambao mkiona Young Africans haisimami kwenye eneo lake husika, mmekuwa ni miongoni mwa watu ambao mnajitolea katika matukio mengi sana Young Africans. Sasa ameamua kuwashukuru na kusema kwamba Moussa Balla Conte nao kiwango chake ni kinarejea, yani kile kiwango ambacho amekicheza bado hajafikia ule ubora ambao yeye alikuwa nao akiwa katika klabu ya CS Sfaxien kule Tunisia. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea kufurahisha ni kwamba Moussa Balla Conte anarejea mdogo mdogo kwenye performance yake, anakuja anarudi, anakuja anarudi, kwa maana ya kiwango chake kinajidhihirisha kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana nafasi kubwa sana kuendelea kutumika Young Africans, na ni miongoni mwa wachezaji ambao watachukua namba ya kudumu kabisa chini ya Pedro Goncalves. Amefanya kitu ambacho ni kikubwa sana. Kiwango chake kila mmoja amekishuhudia, kila mtu ameona namna ambavyo amezuia, Mungu mwenyewe ameona, Tanzania imeona, kila mmoja analiimba jina la Moussa Balla Conte. Engineer Hersi Said anasema kwamba kuna muda uongozi pia unakosea kwa sababu ya pressure ambayo inatokana na mashabiki, lakini pia pressure ambayo inatokana na wadau wa soka wanaipenda Yanga. Sasa ujue Young Africans kuna kitu kimoja ilikosa, ni uvumilivu, kwamba wanapotaka kitu yani wanataka wakipate siku hiyo hiyo, wakikikosa mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo inawezekana kuhusu Moussa Balla Conte watu waliongea kwa sababu alikuwa hapatiwi nafasi, lakini Pedro Goncalves yeye baada ya kumpa nafasi amemuona namna ambavyo amekuwa mtu muhimu sana katika kikosi na ndiyo ambaye ameifanya kazi kubwa sana kwenye uwanja. Sasa inawezekana wananchi walikuwa hawakuona hilo kwa sababu hakumuona muda mwingi akiwa uwanjani. Kwa hiyo waliamini kwamba labda kiwango chake ni kidogo, lakini anatoa game fitness nzuri, anapambana vizuri, anapiga pasi fupi, pasi ndefu, lakini pia mashuti ya nje ya boksi ndiyo mahali pake, na amefurahisha viongozi kwa maana ya mpira ambao walikuwa anacheza wakiungwana sana. Amechezewa madhambi kibao, lakini hakuonesha hali ya kupaniki wala kujaa sumu. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo inaonyesha ni kwa namna gani Moussa Balla Conte ni mtu na nusu na anaujua mpira. Mimi najiulizaga, yani Mwarabu akuachie dimba kabisa uwe, yani ucheze namba kiungo Mwarabu aliski, yani timu yake aiweke matatani kwa mtu ambaye asiyejua, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nadhani Moussa Balla Conte ni moja kati ya watu ambao ni wazuri na ni hatari zaidi kweli kweli. Kwa hiyo hichi kitu kimewafurahisha wananchi kusikia kwamba Moussa Balla Conte uwezekano wa kwenda tena Black Stars ni kama haupo tena. Sasa anaendelea kuwa Lady the Green Yellow Army, jeshi la njano wa kijani, mpaka pale ambapo mkataba wake utaisha na mazungumzo mapya.